Kwa jina ni Shelin Kaimenyi kutoka kanisa la Kojeni, viongozi wa watoto wa Children Ministry, na nikija hapa nimetumwa na salamu na familia yangu, nimezipokea. Aha, kwa jambo lingine nawashukuru sana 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 wazazi wa Basila. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana kwa kuwa nyinyi nimeona picha ambayo sikutarajia.
Amina.
Yaani uniform mlishona tena kwa bidii. Sidhani kuna mtoto ana uniform na sidhani kuna mtoto ana t-shirt ya VBS. So nashukuru, nawashukuru na nashukuru Mungu pia kwa hayo. Leo nimefanikiwa kukanyaga red carpet. Na kweli nikaamini kweli mimi ni mtoto wa mfalme. Ama red carpet inakuanga ya kina nani? Si ni ya viongozi wa mfalme, si ndio? Sasa mimi leo nimeikanyanga nikasikia kweli mimi ni princess. Wenye walifikiria hivi, Mungu awabariki sana.
Amen.
Hatufinywi tukipiga magoti. Mbarikiwe sana. Leo ni Adventurers Global Day. Wengine wako Maine. Mimi walinituma hapa. Mimi si kiongozi wa Adventurer, nilitumwa na kiongozi wa Adventurer. Kaniambia nikuwa hapa siku ya leo ili tuweze kusoma pamoja. Na kabla ya hayo tutaomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishiye juu mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu ambao umeonelea ni vyema tukue hapa tukilisikiza hili neno lako. Hebu Baba, tunakuomba kama kuna dhambi ambayo yoyote ambayo nimeifanya ambayo itafanya nisiweze kuzungumzia wana wako, hebu Baba ukanisafishe. Hebu Baba kanitumie kama chombo chako, na neno ambalo utakaloliweka ndani yangu ndilo nitakalolipa kwa watoto wako. Asanti kwa kuwa umekuwa nasi tangia mwanzo, na tunajua tutakuwa nawe hadi tamati. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Leo Adventurers Global Day iko na title yake ambayo inasema Jesus knows he takes care of you. Jesus knows and he takes care of you. Mungu anatujua na anatushughulikia, si ndio? Na nikiangalia hapa, hawa watoto wana wazazi wao, si ndio? Wazazi wao ndio waliowavalisha, waka make sure wako smart, wakawapea food asubuhi wasivunje njaa, si ndio? Na sisi hivyo hivyo ndivyo Baba yetu aliye juu mbinguni anatushughulikia. Bwana asifiwe. Na kwa somo ambalo tutakalolisoma leo, nataka tujue Yesu Mungu anatushughulikia. Tutaona jinsi ambavyo Yesu aliweza kushughulikia watu, na kama tuone kama hata sisi anatushughulikia wakati huu. Tukiangalia story ya ambayo iko katika kitabu cha Matthew 23:27, nani atatusomea? Matthew 23, Matthew 8:23-27. Nipate msomaji tafadhali.
Matthew.
8:23-27.
Neno la Bwana lasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukasuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zamtii?
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona akishughulikia wanafunzi wake kwa bahari, na tukaona akituliza pepo za bahari, si ndio? Na tukaona ya kwamba hata waliokuwepo walijiuliza ni mtu wa aina gani. Katika maisha yetu tuko na changamoto mingi sana, na hizo changamoto ndizo the storms of the sea siku ya leo. Maisha ni puzzle. Sijui niweke puzzle kwa jina gani, Njoroge? What is a puzzle in Kiswahili?
Tendawili.
Kifurushi
Puzzle,
Tendawili.
ni kazi ya mama ama ni kifurushi?
puzzle, puzzle ile ya kuunganisha.
Oh.
Puzzle.
Hiyo tuko na wasomi hapa.
Wasomi,
Wasomi.
wasomi.
Wasomi wako huko. Hiyo ndio inaandikwa iko na wasomi.
Inaitwa either. Umesikia? Inaitwa either. Sasa maisha ni either ama puzzle. Au yes. Maisha ukiangalia kwa upana, maisha iko na mambo mingi sana.
Puzzles, ones, cross ones.
Kuna wakati ambapo umefurahia, kuna wakati ambapo umekasirika, kuna wakati ambapo uko na njaa, kuna wakati ambapo umeshiba, kuna wakati ambapo unacheka, kuna wakati unalia. Hizo zote zikiunganishwa zinakuja nini? Maisha. Si ni ukweli? Katika maisha kuna changamoto na bado kuna raha, si ndio? So hii maisha ambayo tunaishi sisi tuko na changamoto mingi. Unapata rohoni mwako unataka sana kuwa karibu na Yesu, lakini one way or the other unajipata uko mbali sana na yeye. That is a storm. Unajipata shughuli zako umeziweka juu ya mambo ya Mungu. That is also a storm. Unajipata wewe kama Mkristu una changamoto. Unajua wao wengine wanasemanga igoro kwa fafa gutire na thina, si ndio? Lakini unajipata wewe kama Mkristu uliamini, lakini kwa akili yako ulijiambia nikiamini hakutakuwa na shida yoyote, maisha ni temporary. Most of the people tukikuja kwa Mungu tunajuanga maisha ni temporary, hakuna miinuko, hakuna milima. Lakini let me tell you something. Shetani ana haja na mwenye amjui Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi ambao tunayemjua tutapata changamoto tena mingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na changamoto, you should take it positive. Aje? Sahii Mzee Njoroge alikuwa anatuambia sahii alikuwa na changamoto, alikuwa na accident. But amesimama na akashuhudia kwamba Mungu alimuokoa. You see? Imagine yourself saa hizi hauna changamoto yoyote. Unaamka unapata mana iko hapo, unakula unashiba. Unaamka ukitaka kwenda town, unaita taxi, hata ikuitishi do, unaenda. Watoto school fees inalipwa yote, hata hujui mahali inatoka. Just put yourself in that situation. Surely ungemkumbuka Mungu? Dakika hata moja ungemkumbuka Mungu? Ni mara ngapi ambayo sisi kama Wakristo tumeomba, Mungu nipe mtoto, ukinipa mtoto nitakupa sifa. Mungu nipe gari, nikikupa gari nitakupa sifa. Mungu nipe kazi, kwa vijana nipe kazi, nikipata hivi Mungu 10% nitaitoa, nitaweka direct kutoka kwa bank, hata sita withdraw, nitaweka direct kwa account ya church. How many times umemwahidi Mungu kitu?
Ili yani it's like we bribe God. At times we bribe God. Nifanyie na mimi nitafanya. Nifanyie na mimi nitafanya. How many times umefanyiwa na hujaitekeleza your promise? How many times? Sisi wote hapa najua sisi wote kuna time Mungu alikubariki na akakupea chenye ulikuwa unahitaji, but you never even said thank you. Ni ukweli? You never even said thank you God for this. So what I wanted to say is, tafadhali, kwa hizi changamoto zote tuna Mungu aliye mbinguni, aliyetuliza bahari, aliyetoa wana wa Israeli Misri na akawapeleka to the promised land. Na kwa hiyo promised land, kabla wafike pale walipata changamoto mingi sana. Ni ukweli? So how do you expect yourself as a Christian to get to heaven without changamoto? Hauwezi. Hauwezi. So Mungu aturehemu na atupe nguvu ya kuwa tunamtegemea kila wakati na tunamshukuru wakati ambapo ametutendea mambo mazuri na hata kwa mabaya. Sababu everything, last time niliwaambia it happens for a reason. Unaweza pata umepata jambo mbaya, lakini kwa wengine ni lesson. So kila time usikuwa unachukulia mambo mabaya kuwa ni mabaya. Always take things positive. Na every time you take everything positive, unaweza kuendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo pengine tutaangalia kitabu cha John 10:14-15. John 10:15, 14-15.
Yohana 10 fungu la 14 na 15. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anautoa uhai wake kwa ajili ya hizo kondoo.
Ya kondoo.
Ni nini? Ni akina nani? Ni sisi. Yeye ni mchungaji mwema, anautoa uhai wake kwa ajili yetu. Jiulize leo hii, wewe aliyekutolea uhai wake umemfanyia nini? Jiulize, kuna jambo ambalo unaweza simama useme, Mungu, kwa hili jambo nililolitenda, Mungu nifanyie jambo fulani. Wakati kama huu ukiangalia mzee Sebastian mahali alipo, at least hata tukimuombea, tunamuombea tukiambia Mungu, angalia mambo ambayo aliyoyafanya kanisani mwako. Amezileta roho nyingi sana katika kanisa lako. We have something substantial that we can tell God Sebastian has done. Ni ukweli? Na wewe mwenyewe uko na substantial thing yenye unaweza mwambia Mungu nimefanya. Jiulize hilo swali, na kama hujafanya chochote, anza kukifanya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo pengine tutasoma Psalms 23. Psalms 23. Psalms 23.
Zaburi 23 fungu la kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika
Hapo. Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na nini?
wangu na kitu.
Na wakati unapopungukiwa,
Sio wangu. Sio mchungaji wangu.
that's a lie. That's a lie. Inamaanisha ya kwamba You know, every time you believe in God, na uombe na uamini, as I told you the last time, hakuna time if it's his will, hakuna time atakosa kukupatia jibu. Bwana asifiwe.
Amen.
So ukiona kuna kitu umeomba na hajakupea, usiseme si mchungaji wako hiyo wakati, ni mchungaji wako. It's only that. It's only that. Mind yako na yake
Ziendane.
haziendani. The last time nakumbuka nikiwaambia hapa, unaomba Mungu, namwambia God, Mungu Baba nipe kazi. Na unaona kazi, yes, na unaitwa interview. Na unaenda interview. Unaambiwa will call you. Unangoja, unangoja, hiyo call haitaifika. Niliwaambia hivyo, si ndio? What do you take that prayer? How do you take it? Unaona Mungu amenisahau. Na ujui maybe Mungu aliona hii kazi ukipata hata sabato hutaikanyaga tena. Maybe Mungu aliona ukipatiwa hii kazi hata kiburi utapandisha. So unanswered prayer ni Mungu peke yake anajuanga sababu hajafanya nini? Hajajibu. And we say he is always right. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
hapo. Where do you find peace? Where do you find peace? Amani unapatanga wapi? Unajua at times nafikirianga sana. There is a friend alikuja kwangu akaniambia, mimi nimekosa amani kabisa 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 kabisa, nimekosa amani. Nikamuuliza kwa nini? Job nimechujwa, siko job. Familia ndiyo hii. Mimi nimekosa nini? Amani. Lakini kwa statement yake akasema, lakini najua mahali nitapata amani. Nikamuuliza hapo ndipo wapi? Akaniambia naenda fasting. Niulize Mungu kwa nini? Na nimwambia nipe nini? Amani. Alienda fasting. Afanya fasting ya siku ngapi? Ya nne, very early in the morning, ile job alichujwa, alilegeshwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So kama kuna mahali ambapo sisi Wakristo tunaweza pata amani ni kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua saa hii nikiamua mimi Shelini sitaki kanisa tena. Sitaki kanisa. Do you know huko nje zile mambo nitapatana nazo huko ni worse na zenye ziko kanisani. Ni ukweli? I have a friend, namuombea sana. I have a friend alikuwa Mkristo wa Seventh Day Adventist Church before hata mimi ni join. Alikuwa anaishi kuniambia, Shelini, unajua siku moja tutakupata kwa sabato. Nikamwambia hiyo labda kwa ndoto. Ananiambia imagine tutakupata. Nikamwambia haya, acha tuone. That was back in 2009. 2014 tukapatana na yeye. Niuliza sasa poa. Mimi unajua of course first sight yake kumuona hivi nikacheka juu. Mimi nilimwambia siwezi patikana kwa sabato. Lakini wewe amai. Si ndio? So mimi nilicheka nikamuuliza, kwani umekuwa prophet ama ni nini? Akaniuliza kwa nini? Uliniambia nitajipata kwa sabato. Na huko ndiko niko saa hii. Akacheka. Akaniambia shikilia nini? Imani. Last year but one, nilienda nyumbani. Nikampata akiwa mlevi kupindukia. The same same person. Nikaenda nikamkalisha chini nikamuuliza, ndugu yangu, si uliniambia nishikilie imani, what happened kwako wewe? Niambia sabato sijui wako na Na mambo mingi sana siku hizi, sijui Sabato wakasema nisikule nyama, Sabato sijui wakafanya. Nikamwambia na unafikiria mahali huko uko safe? Akaniambia hapa niko namalizia nini? Stress. Nikamwambia Mungu mhurumie. Mungu mfanye nini? Mhurumie. What was I saying? Nilikuwa nasema hivi. Kwa Mungu peke yake ndipo tunaweza pata amani. Kwa Mungu peke yake mambo ambayo tunayahitaji ni yeye peke yake anaweza tufanya nini? Tusuluhishia. Na every time you are faithful to God, kama unajua uko faithful kwa Mungu, hakuna siku ambayo God will watch you suffer. Hakuna siku hata moja. Hakuna. I remember 2017 nilikuwa mgonjwa sana. Ugonjwa hata leo hatujaijua ni ugonjwa type gani. Because I was very sick. Very, very sick. Nikaadmitiwa Kerua. Nikaambiwa sijui appendix yangu iko acute, sijui gallbladder yangu imefura, kadhalika hizo zote. Nikaambiwa sasa unangoja. That was on a Friday. I'm in pain. Naambiwa utangoja surgeon on Monday na atafika saa 4. Na niko kwa pain. Naambiwa liver yangu imeanza kuchomeka juu ya madawa. So nisipewe dawa oro, ni sindano. Na kwa hizo dawa hakuna dawa ya kutibu, ni painkiller. So I was like, Mungu umenisahau. Nilikuwa nimefika that point ya kuuliza God, ni nini ina happen? Nimefanyiwa test kadhaa. Picha imekuja, sijui gallbladder yangu imefura, sijui appendix yangu iko acute, sijui nini. Ile uchungu niko nayo ni excess. Uliza God, kwa nini? I thank God because kuna watu walijinyima kwa sababu yangu na wakaniombea. Ile asubuhi ambayo mimi nilikuwa niende surgery, mimi sikuenda. I woke up very normal and very okay. Nikaamka, ile kitu nakumbukanga nilikunywa ni yogurt. I had a week nakula lakini siendi haja yoyote. A whole week. Daktari akasema hapo sasa huyu ni Mungu tu. And it was God. Juu mimi niliona a testimony through that. Asubuhi yule surgeon kukuja akanipata naoshea wengine the patients masahani huko na mavikombe, akaniuliza, wewe ndiye naambiwa nakuja ndo naenda operating room. Nikamwambia nilikuwa niende. Akaniuliza, hakuna mahali unasikia uchungu? Nikamwambia hapana, niko very okay. That morning ndio nilienda a long call ambayo ni ya kihistoria because it was a very long one. But I walk na nikatembea. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo mimi sijalazwa hospitali tena for the same. Na kutoka hapo nini niliona nini? Mungu. So in everything that you do, do it for God. Na siku moja umkumbushe Mungu, nilifanya jambo fulani. Kama ni effort kama yenye tulikuwa nayo. I have a friend aliniambia mimi nilitoa pesa yangu kwa effort fulani. Kumaliza kutoa hivi mimi sikuwa najua watoto wanafukuzwa. Nikapata mtoto nyumbani. That Saturday. Alikuwa anasoma sijui Kaga Boys. Kaga Boys wamezoea kufukuza watu Saturdays. So yeye akitoka church anapata mtoto wapi? Nyumbani. Ana hata ndururu hata moja. Ako empty. Ambia God, si nilikutolea kwa effort. Jua venye huyu mtoto atafanya nini?
Utasoma.
Atarudi shule. Aliniambia alikuwa employed kwa Cooperative Bank before then. Yeye kwenda nyumbani, kuna rafiki yake aliyekuwa amemkopa pesa before atoke kazi. Amemkopa 10,000.
Ilikuwa na miaka ngapi? 2, 2 years. Alimletea hiyo asubuhi. So God works miracles for us.
Amen.
Ni venye sisi hatukuwangi ready. You know, if you are not ready, hata saa hii nikikwambia kesho tunaenda out, haujafua, kiatu haijapanguzwa, let's say ni sport shoe, lazima uoshe. Si kulikuwa na matope, lazima uoshe. Una uhakika utaenda hiyo out? You can't, because you're not prepared. Sasa Mungu na yeye ako hivyo, we are not prepared. If we had prepared, angekuwa ametupea baraka zake mingi sana. If we are prepared, tungekuwa tumemuona na very many ways. Praise God. Hapo pengine tutaenda tusome kitabu cha Philippians 4:6 and 7.
Wafilipi 4 fungu la 6 na la 7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Bwana asifiwe. Ni mara ngapi unapelekeanga Mungu haja yako akiwa mtu wa akiwa the first priority? Ni mara ngapi? Ile ya nimeona changamoto fulani, I go kneel and ask God for guidance. Kuna time kama hiyo umeipitia maishani mwako? But most of us, we don't seek God first. We seek friends. Ni ukweli? We seek friends. Unapiga ama daddy ama mama, niko na changamoto fulani. Sasa ukifika mwisho ndio unaenda kutafuta Mungu. Is that true? Hivyo ndivyo tuko. Sisi kama Wakristo hivyo ndivyo tuko. We first seek guidance from friends, help from friends, from relatives. Na ujue mwanadamu atakuangusha tu every time. Hata asipokuangusha leo, kesho atakuangusha in one way or the other. Umeifanya jambo, tuseme for example, uende ukope mtu pesa na mlikuwa wangapi? Wawili, wewe na yeye. Mwambie niko na shida fulani na fulani na fulani na fulani, nisaidie. Atakusaidia, yes, atakupatia. After ashakupatia, apige calls zingine kama tatu. Njoroge alikuwa hapa, ako na shida mingi sana, ameniomba 10,000. Amekufrustrate ama hajakufrustrate? Amekufrustrate. So let's seek help from God. Ukiambia Mungu jambo, utailifind kwa Njoroge, utailipata kwa mwingine. Bwana asifiwe. Na wenye tunalala tuamke, niko karibu kumaliza. So let's seek guidance and help from God first. Unajua, of course, kwa hii maisha we expect friends will give more than God do. And that's a lie. Hakuna mtu anaweza kupatia kama Mungu. Ukiomba Mungu saa hii, niko na shida, yes, naomba Mungu nataka 10,000. And sincerely nimezitafuta na hata Mungu anaona nimezitafuta, ni venye sifanyi nini? Sipati. Imagine atatuma mtu wake from anywhere na akuletea nini? Pesa. As long as you are working for it. Sababu huwezi niambia asubuhi uamke ulale, uambie Mungu nataka breakfast. Kwa kitanda hujatoka. Haya, saa 7 Mungu nataka lunch. Na hujatoka kwa kitanda the whole day. How do you expect to get that? The Bible says faith without action is dead. So we have to work and pray in faith ili tupate. Bwana asifiwe.
Hiyo ingine tukimalizia, tutasoma kitabu cha Mathayo 11:28 yenye ilisomwa. Tusome.
Mathayo 11 fungu la 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
He is calling on us. Njooni kwangu msumbukao na mizigo mizito. Ni mzigo mgani ambao uko nao kwa maisha yako na unasikia kabisa kabisa hautaweza? Anakwambia leo umletee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anatujali kwa kila jambo, hata kama sisi ni wadhaifu, tunajipata kwa dhambi now and then, lakini ametuahidi wakati ambapo tutaenda kwake na tutubu, atafanya nini? Atatusamehea. Na wakati ambapo tutamuomba, atafanya nini? Atatupea. Knock and it shall be open. Ask and you'll find. Bwana asifiwe. Tusomee hiyo Mathayo 7:7 7.
Mathayo 7 fungu la 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni yeye ametuambia tubishe na tutafunguliwa. Ni yeye ametuambia tuombe na tutapata. Bwana asifiwe. God has never broken any promise. Ama kuna yeye umesikia? He has never broken any promise. Akisema anatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati ambapo unasikia umefinyiliwa kwa maisha yako, call upon God na atakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wameimba hapa wakasema, angalia vifaranga chini ya mabawa za nani? Za mamake. They feel safe. Mwewe ikikuja afunikie watoto wake, they feel safe. Kukinyesha azifunikie, they feel safe. Likewise to us. When we are under God's wings, we are safe. Bwana asifiwe.
Amina.
If we are in God's wings, we are safe. Ametuambia tuangalie msalaba, mahali Yesu anaitana, nasema njoo, njoo leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unajua katika jambo lolote umetanga mbali na yeye, he is calling upon you. Njoo. Aliacha kondoo ngapi? 99. Akaenda kutafuta nini?
Moja.
Moja. Tafadhali, anakutafuta siku ya leo. Come to him. Come to him. Na atakupumzisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutasimama na wimbo 105 tukimaliza. Chorus.
Mchungaji mpenzi, twende. Mchungaji mpenzi, ukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina wanawake waume vijana. Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Ajili yetu ataka wapotevu waje kwake sasa, tusijihatarishe, kwake tu salama. Sikia wito wake, mchungaji wetu, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Tusikawie tena adui shetani, kama mbwa wa mwitu atatuharibu. Tunaitwa na Yesu mkombozi wetu, tuingie zizini panapo nafasi. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga.
Mchungaji mpenzi anakuita siku ya leo, uje kwake na hiyo mizigo yako mizito umletee, na atakupumzisha. Bwana asifiwe. Elder Thuku tu.
Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni, uhimidiwe milele yote, ndiye Mungu mkuu. Tumepata neno la kutufariji, hati ahadi zako ni za milele, hata kama sisi tunaona kama tumekawia. Yesu mwema, ahadi zako unatimiza. Yesu, tupe nguvu na uwezo, utuongeze imani maradufu, ili tungoje na tuwe tayari kukungoja Yesu. Imefika wakati mwingine, wakati tutakapotawanyika. Yesu, bariki watoto wadogo na hata kipindi cha Alliance utuelekeze. Kaa nasi na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.